Vipi nyumba?
Poa vipi ndugu yangu bwana?
Bwana fresh, naona umekuja kuwatazama watani wako.
Mimi mwana sports bwana, napenda mpira, napenda football shehe wangu.
Mchezo umeisha 1-1, Simba 1 Al Hilal 1. Vipi matokeo haya kwa mtani wako? Unaona ana nafasi ya kusonga mbele kunako mashindano ya kimataifa?
Nafasi ya Zega na akawa nayo hao wasiye nayo. Kutokana na Simba jinsi ya perform kwa siku ya leo, kusema ukweli, yani kuanzia kati kurudi nyuma Simba alipotea, yani ule Simba tujamzoea kuwa vile kutoka kwenye mashindano ya mataifa, kutoka kati kurudi nyuma. Simba naona na mapungufu ya kati kuja nyuma.
Lakini wengi wanasema kwamba kikosi kile ni kile ambacho hakipati nafasi sana, ndio maana imekuwa hivi. Kama mwalimu angeanzisha full mkoko, Al Hilal wangekaa pata sita, wenyewe wanasema hivyo.
Ndio shakuwa hivyo sasa, wametoka moja moja. Kwa hata angezisha nini tayari. Kwani mfumo mkoko hujaingia? Simba bado, yani Simba mwaka umepotea tu. Hawana ile formula nani fulani ya mechi ya kutaka Simba watakutia mzuka, atakupa matokeo hapa, matokeo hapa. Au wewe umeona walivyoingiza hao wanaosema wao ni wakubwa wao, alivyoingia Sakho, akaingia na Chama, alivyoingia na huyu nani Shabalala, si ndivyo manake, akaingia kule tena pembeni winga kule, akaingia na Kapombe. Wale ndio wakapata advantage kubwa sana nao kati ya watu wao wakakuja sana mbele. Uliona zile goli kama 3-4 hivi alizozicheza nani, alizozicheza Kakolanya. Kwa hiyo Simba bado na mapungufu yani ya kwa upande wa mabeki.
Neno moja labda kwa mashabiki wa Simba kuelekea mashindano ya kimataifa na jinsi ambavyo umekitazama kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Mimi bwana, mimi huaga sipendi kusemaga uongo bwana. Mimi napenda kusema ukweli bwana. Simba kimataifa mimi natamani hata kesho warudi hapa tuangalie maisha mengine tu. Sipendi Simba waende kimataifa.
Kwa hiyo nafasi hana Simba.
Simba nafasi yana tena mimi kwa Simba ile kwa sababu nikwambie tutaona mengi mwaka huu hapa hapa kwa Mkapa. Tutayaona mengi. Simba hayuko kiserious kimashindano kimataifa mwaka huu. Kana kuja tunacheza cheza. Na wewe upo serious na mashindano kimataifa, msaita Saido anaruka ruka tu pale. Wewe mchezaji Simba mzima wachezaji baada ya kunyanyuliwa na Chama na kupiga kelele. Simba mzima atemega watu wanne. Wewe unaenda kimataifa unatemega watu wanne. Kwa hiyo watu wanne wote wakiumia, Chama akiumia. Huyo Chama nyewe ni mchezaji ambao mwache nafasi. Chama ukimkaba ana mpira. Huyo Sakho nao mwache nafasi, ukimkaba hana mpira. Kwa sasa mpira kama huo mbele na watu washakujua wewe umeona akili alifanya Ibenge. Ibenge baada ya kutia akaingia Sakho na Chama, akaona kumbe hao wako hivi. Na yeye akaingiza watu wake ambao kwa bana wale watu. Ukuliona wao wale watu walicheza mpira. Kwa hiyo haiko hivyo. Ushanielewa? Wabadilike tu. Ila kwa mataifa chochote kiwakute tu Simba.
Bana, mimi nikushukuru sana nyumba.
Asante ndugu yangu. Huko Angola na Angola nakwenda. Chochote kiwakute Angola huko. 7 8 warudi tu hapo.
Mambo vipi?
Kama kawaida ndugu yangu.
Bana, umekuja kutazama watani wako leo.
Ni kweli mimi ni mpenzi wa mpira wa miguu, kwa hiyo najitokeza kwenye michezo tofauti tofauti. Unaweza ukaniona kwa Simba, ukaniona Ruvu Shooting, ukaniona Azam FC. Kwa hiyo naupenda mpira, ndio maana unaona nimekuja.
Sio kwamba labda umekuja kuangalia je yaliyomo yamo kimataifa.
Ujio wangu mkubwa ni kuja kuangalia hicho ambacho nakizungumzia, na ujio mkubwa kuja kuwatakia mabaya kwenye hii mechi. Lakini niseme bahati imekuwa upande wao, wameweza kuchomoa, ila nimeangalia mchezo wao na wanaenda kimataifa, kiukweli kabisa nasikitika sana. Ninaona katika kundi ambalo wamepangwa nalo wa jamaa, na hapa nafasi ndogo sana kutoboa. Niwaambie tu tutashuhudia mechi karibia hata mbili hata tatu zenyewe moja kwa moja wakipoteza kwenye uwanja huu kutokana na performance yao ninavyoiona. Kwa hiyo
Lakini wanasema kwamba kikosi walichoanzisha kilikuwa ni kile ambacho cha wachezaji hawapati muda mwingi na ndio maana ilikuwa hivyo, lakini wangeanzisha full mkoko naamini wangepata matokeo makubwa. We kwa nini unawakatia tamaa namna hiyo?
Mimi natambua Al Hilal na wao pia kuna wachezaji takriban watano hawajaanza, na ndio waliokuja kuanzisha kipindi cha pili ambacho umeona wametengeneza nafasi zisizopungua hata 4 au 5, wameshindwa kuzitumia tu wenyewe. Na baadhi ya katika nafasi hizo 5 4 naweza kuambia save ambazo wamezifanya Beno Kakolanya. Kwa hiyo nikwambie tu hawa wana wachezaji takriban 4 hawajaanza hapa ambao thamani yao zaidi ya bilioni 8. Kwa hiyo nikwambie tu hii mechi ambayo unaiona hapa, hawa ndio kiwango chao kilipofikia. Hata wachezaji ambao wameingia ambao wamekuja kusawazisha ndio hilo goli la pili la goli lao la kusawazisha, lakini performance yenyewe ni ya kawaida tu. Kwa hiyo nikwambie tu mimi ninavyoangalia, mimi mpira naujua na naangalia kila siku. Kikosi ambacho wapo nacho siwapi nafasi ya kutoboa katika hatua makundi kwenda robo finali. Kwa hiyo wewe tambua hilo kwamba nitashuhudia hapa, nitakuja kufanya sherehe kwenye uwanja. Kuna baadhi ya mechi watakuja kupoteza za kimataifa kwenye uwanja huu. Kwa hiyo wana kikosi cha kawaida, hakuna chochote ambacho nimekiona kwamba mimi nitakiogopa, hamna nini.
Neno moja kwa mtani baada ya kupata sare kwenye mchezo huu na tarehe 10 anakwenda kushindana katika mashindano ya kimataifa. Neno moja kwake mtani, japokuwa umeanza kwa kumkatisha tamaa kweli kweli.
Mimi namwambia kwamba aende akapambane, ingawa mimi leo ni kwangu siwezi kumtakia mema. Siwezi kumtakia mema na kitu ambacho hakiwezekani. Siwezi kumwombea mema huko. Mimi naomba aende akapasuke, lakini aende akapambane kwa sababu mpira unadunda. Anaweza akapata matokeo, lakini siamini hilo kwamba kwa kikosi ambacho yupo nacho ni cha kawaida tu. Tushuhudie tu akibaki hapa kwenye hatua makundi.
Mimi nikushukuru sana.
Hamna taabu ndugu yangu.